Tunaweza kupima RCD tripping time kuangalia muda gani circuit breaker in case imetokea fault ita trip. Kwa hiyo naangalia circuit breaker yangu ni millisecond milliampere 300 ambayo 0.3. Natakiwa niweke kwenye mashine yangu hapa milliampere 300, naanza kuipima. Kwa hiyo nikipima hapa nitacheki hapa. Unaweza kukuta imetrip kwenye millisecond 37.3. Kwa hii kwa degree ya 0 kwa 1, mara nyingi degree 0 na 1 times 1 current ndio inatokea infection. Kwa hiyo tunaweza kuweka labda degree ya 180 kwa 1. Kwa hiyo ukipima hapa unaweza kukuta 27.3. Kwa baada hapo tunataka tupime operation current ya circuit breaker. Tuna change hapa operation current 300, tunakali tunapima kwa 0 na kwa 180. Kwa hiyo tunaangalia circuit breaker yetu itatrip kwa operation current ya kiasi gani. Inatakiwa isizidi 300, inatakiwa less than 240, 270. Unaweza kaona hapa imetrip kwenye millisecond milliampere 240.
Miliampa.
Kwa hiyo circuit breaker yetu kwa uwiano huo iko vizuri na iko salama. Tunakuja ya pili. Hapa kila phase ina circuit breaker yake. Kwa hiyo tutaweza kuzipima zote. Tukija ya pili tunaangalia tena nayo tripping time 23.7. Kwa hiyo tuna range kwa 180 ili tuangalie kwa 16.5 23.7 ndio highest value ambayo tunaichukua. Baada hapo tunakuja tena tripping current ya circuit breaker. Kwa hiyo tunakuja hapa tunaiwasha circuit breaker yetu, tunapima tena 210. Kwa hiyo ipo kwenye operation sahihi, ipo chini ya hapo. Kwa hiyo baada hapo tunamalizia ya mwisho, tuje kwenye insulation resistance, tunapima tripping time. Okay, unaweza kuona ni 23.7, 23.5 ya kwanza. Tunakuja kwa 180 hapo unaweza ukaona 33.9 ndio value ya highest. Kwa hii ndio tuna rekodi. Kwa baada hapo tunaangalia tripping current yetu. Tripping current ya hapa 210. Kwa hiyo zipo salama circuit breaker yetu. Kwa hiyo tutaendelea na kupima hizi insulation moja moja, kwa tuna isolate kila kitu, hatuhitaji umeme. Sheria inatuambia tupime wakati umeme haupo, lakini pia tunaweza tukapima earth fault loop impedance kabla ya kuzima. Tunapima general ya earth fault loop impedance. Sasa sheria ya earth fault loop impedance inatuambiaje? Tunahitaji kupima at the origin ZE. ZE tunahitaji to disconnect main ya earth ili tuweze kuipima yenyewe at original, baadaye tutaiconnect. Inawezekana kuna fault katika sehemu, kwa hiyo ukipima itakuwa ina disturb. Kwa hiyo tutafungua cable yetu, baadaye tutaipima, lakini pia naweza nikaipima hapa kama ilivyo.
ZE.
Hii tunapima tu general ya earth. Kwa hiyo tunatafuta power hapa, tunaitrigger kwa power yoyote ile ili tuweze kupata
Yani ZE.
ZE kwa 3.3. Kwa ngoja tuangalie Z wakati with the tripping. Kwa hii inahitaji kuunganisha na neutral. Kwa hii ZE mara nyingi bwana, kama ina fault kwenye jengo, ndio maana tunashauriwa tupime. Unaona inaandika error 4. Nadhani ngoja tutaifungua ili tupime yenyewe kama yenyewe. Kwa okay. Endelea.